Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter na ripoti inatoka kwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, anaitwa Ramadhani Ngazi. Sasa imeonekana kwamba katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania, baadhi ya Watanzania ambao wanatumia usafiri wa ardhini wamekuwa wakiweka magari binafsi yanawekwa ving'ora vile, na ripoti ambayo imetoka kwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ni kwamba wote ambao wanafanya hivyo, ambao wanaweka ving'ora katika magari binafsi wametangaziwa rasmi ya kwamba itabidi kuanzia sasa hivi waanze kukamatwa. Nafikiri hii ilikuwa tokea awamu ya 5 ya Mheshimiwa Magufuli imekuwa ikizungumzwa, lakini sijaona kama utendaji wake unafanyika. Kama issue ya 3D, nafikiri vitu vya zile plate numbers zile bado zinaonekana mtaani. Kwa hiyo kwa wanaoweka ving'ora pia, na ujumbe wenu hapa kutokea kwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, na ameagiza kwamba polisi wa kikosi cha usalama barabarani wanapaswa kukamata magari yote yaliyofungwa ving'ora na vimulimuli kinyume na utaratibu. Kwa upande wako, mimi nafikiri hili linaeleweka. Kwanza alihitaji maoni, au kama una ushauri kwa jeshi la polisi basi unakaribishwa.
Siku za hivi karibuni kumeibuka mtindo ya baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto wakiwa madereva kufunga ving'ora na kimulimuli kinyume cha utaratibu. Tunaelewa kabisa katika sheria zetu za usalama barabarani, gari au pikipiki ni vyombo vya moto vinavyotumika barabarani, na kwa umuhimu wake ving'ora hufungwa kwa mujibu wa sheria katika vyombo hivyo. Hivyo basi kwa mtu yoyote ambaye atafunga king'ora au kimulimuli kinyume na utaratibu, huyo kuanzia leo gari lake litakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kabisa kwa kufanya matendo ambayo hayaruhusiwi barabarani. Magari ya dharura pekee yakiwemo ambulance, fire, magari ya polisi pamoja na yale magari yanayoongoza misafara ya viongozi, hayo ndio yataruhusiwa kufunga vimulimuli na ving'ora, vimulimuli pamoja na ving'ora. Kinyume cha hapo, mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya kitendo hicho cha kufunga king'ora au kimulimuli atachukuliwa hatua kali, ikiwemo kupigwa faini, kushtakiwa, lakini kabla hapo atatakiwa kuking'oa au kukiondoa king'ora chake. Sasa nichukue fursa hii kuwataka wote wale ambao wamefunga ving'ora, vimulimuli kinyume cha utaratibu kuviondoa wenyewe mara moja kuanzia leo hii, kwa sababu baada ya tangazo hili operation kali nchi nzima itaendelea, na nawaagiza ma RTO wote, wakuu wa usalama barabarani, wakuu wa usalama wa wilaya na vikosi vyote vya polisi kuyakamata na kuyazuia magari yote ambayo yamefungwa ving'ora na vimulimuli kinyume cha utaratibu. Na baada hapo huyo mmiliki na dereva gari apelekwe polisi ashtakiwe, na kabla hajaachiwa gari lake ahakikishe kwamba limeng'olewa kimulimuli hicho mara moja.